Ni Sheikh Muhammad Khatibu Kigoda, mudiri wa Madarisi Shamsia, akishirikiana naye mwenyewe ndo atasimama kuwapa vijana wachache watano shahada. Kwa hiyo katibu wataje watu watano, mufti asema.
Na wafuatao watakuja kwa niaba ya wenzio. Abbas Shabani
Abbas Shabani, njoo haraka uchukue shahada yake. Kwa shahada yake iko hapo juu.
Iko hapa, wote wasogee.
Haya,
Ismu Jafari Saidi,
ya Said, sogea, sogea,
Idi Muhammad Idi, Ali Omari Abdullah, Ramadhani Daudi Mputa.
sogea, sogea. Haya, wa kwanza ni
Abasi Shabani.
Toa mkono hapa, Abbas Shabani. Mpe shahada shekhe, mpe.
Njoo.
Ah, huyu hapa shekhe. Vipi? Pokea. Kamera ziko kule, kwa hiyo pokee vizuri, kamera zikuone kule. Asimame vipi? Taja anayefuata.
Haya, Ismu Jafari Saidi. Nenda Saidi.
Nenda. Toa mkono, mpe shahada shekhe. Naam.
Idi Muhammad Idi.
Nenda.
Alafu Ali Omar Abdullah.
Subiri, watu watano tu hapa.
Ramadhani Daudi Mputa.
Haya, tutamfeva. Mpe shahada. Mtaje mtoto wa mudiri anaitwa Adinani Zuberi Juma. Adinani Zuberi.
Adinani Zuberi Juma.
Mheshimiwa Mufti, huyo Adinani Zuberi Juma ni mtoto wa mudiri wetu. Yuko wapi Adinani? Mwalimu Juma unaitwa mudiri nawe. Adinani Zuberi Juma yuko wapi?
Adinani Juma Zuberi.
Haya. Basi toa mkono, pokea. Naam. Haya, inshallah. Inshallah tukae Mheshimiwa Mufti. Wengine mtapitia ofisini kwa Mufti. Hapa ni kwa ajili ya kuchunga muda.
Namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume pamoja na ndugu zake na sahaba wake wote. Huyu bwana ananiita Sheikh huyo, Sheikh Muhammad Ab, acheni maneno hayo. Mimi karani. Kule tamta mimi ni karani. Watu wa Mombasa wanasema mtu wa idara, mimi ni mtu wa idara. Kuwasiliana na serikali, taasisi na nini, lakini mistari sina hata mmoja. Na wote wanajua. Sasa Mufti kuagiza niseme mbele ya hadhara ya wanazuoni, mama yangu wewe, natetemeka, roho inaigonga gonga. Lakini nilitaka ruhusa kwa mudiri Sheikh Muhammad Khatib Kigoda, akaniambia sema. Basi kwa baraka kuniambia sema, cha kusema nitakipata. Mheshimiwa Mufti Sheikh Dr. Abubakar Zubair bin Ali, tunakushukuru sana. Umechukua juhudi ukatuarifisha juu ya jambo hili. Hata lilipopangwa tarehe 29 ikatoka ikaenda tarehe 3, ukatuambia tena, tukaacha kila kitu tukaja hapa. Baada ya kufika hapa ndio nimegundua Mufti kwa nini ametuita hapa. Kumbe ametuita tuje tukusanye thawabu tu. Tangu tukae hapa tunakusanya thawabu. Mufti umetupendelea sana. Tungekosa elimu zilizosemwa hapa na tungekosa na thawabu pia. Tungejikalia huku tutafuta muhogo tu sisi twala huku na vijana samaki basi. Lakini Mufti tunakushukuru sana. Umetusababishia kupata thawabu. Na Mwenyezi Mungu wewe atakulipa mara nyingi na atakuondolea husuda. Utajaribiwa, utajaribiwa. Ahsiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yaftanun. Umeelewa? Watu wanadhani kwamba uamini amini tu alafu usitingishwe tingishwe. Mufti umeanzisha mambo utatingishwa, lakini kaza buti, songa mbele. Umeelewa? Mambo yote yatapunywa punywa alafu yataanguka, hayatakufanya kitu chochote. Mazal unashughulikia Qur'an, sio? Basi kila kitu kitagonga kitaondoka tu. Qur'an ni dawa kubwa, na Mufti amejitoa kusimamia Qur'an na kusimamia ulum. Tumuombeni dua sana asipatwe na madhara yoyote. Salamu hizi zinatosha jamani. Mimi si mtu wa hadhara hizi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.